Makamu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo John Heche ametoa tamko, na ukifuatia kimsingi watu wengi sana walikuwa wakisubiri nini baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo watasema kwa umma. Hii ni baada ya siku ya jana kuonekana kwa aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho Freeman Aikaeli Mbowe ambaye alishindwa uchaguzi wa chama hicho na kiti chake kuchukuliwa na Tundu Antipas Lissu ambaye siku hii leo kimsingi anatimiza siku 100 gerezani. Sasa John Heche kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare hizi picha. Nafikiri walikuwa sijui ni mahakamani hapa, naona picha mbalimbali za wanachadema pamoja na maofisa wa ulinzi. Ameandika, Watanzania, wanachadema, wapenda maendeleo na wanademokrasia ya kweli, msiogope wala kutishwa na lolote, tuko upande wa haki na kweli, tutashinda. Waovu wanatumia kila mbinu, kila mtu kujaribu kuwakatisha tamaa na kuwatisha. Kuweni imara kwa sababu ushindi uko upande wetu. Zama za sasa za teknolojia, ni mjinga anaweza kutumia mbinu za makaburu walizotumia kudhibiti wakina Mandela na akafikiri kwamba atafanikiwa. Msimamo wetu uko wazi, fanya mabadiliko ya sheria, tushiriki uchaguzi, vinginevyo hakuna uchaguzi. Hakuna kiwango cha vitisho kinaweza kuturudisha nyuma sisi. Aka hashtag no reforms no election. Komenti ni nyingi sana kufuatia ukurasa wa Instagram wa John Heche. Mmoja kati ya wadau ameandika, leo moyo wangu umevunjika sana. Mama yangu akanifuata akaniambia, usihuzunike mwanangu, Mungu anajua anachokifanya, wakati wa Mungu ndio sahihi, uwe na amani. Ndio angalau najisikia vizuri. Nikimwambia vipi kuhusu Heche na hali gani leo, ananiambia Mungu ndiye atamuongoza. Wewe kazi yako ni kumuombea tu Mheshimiwa Heche. Sikujui, lakini mimi na familia yangu tunakuombea sana, na Mwenyezi Mungu awe na wewe, asikuache kabisa. Mtu mwingine ameandika, yani mnajikuta akina nani nyie mzuie uchaguzi? Ukweli upi Chadema mnao au haki gani mnayoisemea? Sema matumbo yenu yako wazi, ndio maana mnatafuta kila namna ili mtuvuruge, lakini hamtaweza kamwe. Mtu mwingine ameandika, huyo bodyguard mwenye suti nyeusi ndo alimpiga yule boya Tabora. Mtu mwingine ameandika, kiongozi, sisi hatuogopi hata siku moja na tunapambana nao hata kama Lissu akae gerezani miaka 10, yuko moyoni mwetu. Moto uliowapelekea wamejiona hawana maana, ndio maana wamefungia mikutano na chama kisifanye kazi. No reforms no election, viva Chadema. Mtu mwingine ameandika, hali ni mbaya tata, ila tumewapa imani, kiza kinapozidi sana ujue pana karibia kupambazuka. Mtu mwingine ameandika, hakika tupo na nyie Chadema, Mungu hajawahi kushindwa, no reforms no election. Mtu mwingine ameandika, the man himself, hakuna kiwango cha vitisho kinachoweza kutukatisha tamaa. Makamu mwenyekiti, wewe ni jasiri sana, Mungu ni muweza, atatuwezesha. Mtu mwingine ameandika, no reforms no election, tuko pamoja Kamanda, one love, wewe ndio father miaka 100, no reforms no election. Mheshimiwa Heche, wapeni mali zao wanazodai huko mahakamani, tuchange wananchi tununue mpya. Kesi closed. Huyo ameandika hivyo. Mtu mwingine ameandika, tatizo CCM inatumia mbinu za kizamani sana kwenye ulimwengu wa sasa, alafu maovu yao yanafichuka hata kabla hawajakamilisha. Mtu mwingine ameandika, here we go, pamoja kaka, sisi tupo pamoja, viongozi wetu wapendwa. Mtu mwingine ameandika, safari hii tunakabia juu hadi mwisho, tuko mpaka waseme tupeni tu miongozo wapi tupite. No reforms no election. Vice na waambie hatuna pesa ya kununua uoga, no reforms no election. Hizi ndizo baadhi ya komenti kufuatia kauli ya John Heche. Kimsingi amezungumza hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii ni baada ya watu wengi jana kukosa neno la kuzungumza baada ya kumuona aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho Freeman Aikaeli Mbowe ameenda katika uzinduzi wa Dira ya Dunia, huku watu wengi wakihoji mbona hajawahi kwenda kumtembelea Tundu Antipas Lissu gerezani. Hii ni VOT Media, tumechangamka.